Peleke kwa watu wa kwa vikoba kule zoni. Basi bwana. Nikatoka pale hapo katikati hapo. Nikakutana na watu 32. Watu wangapi hao? 32. Mmoja huyo ni ana sura mbaya, yupo kama saibogi. Wawili wanafanya kama mzee wa shati, wakumbuka mzee wa shati? Wanafanya kama mzee wa shati, copyright, sura zao za ukatili. Wakaambia simama. Nikasimama. Tupe kila ulicho nacho. Nikamwambia mimi nina hela ya dada, vikoba ndo ninayo peke yake. Lakini hii hela ngoja niipeleke kule aliponituma. Wakanipiga, wamenipiga, wamenipasua pasua, unajua kunipasua pasua. Pasua pasua hapa, pasua pasua, yani ni kunyanga nyanga hapo na bwana niko hoi. Damu tu inatiririka dadangu, au mwenzangu uioni? Yani hatari, unaiona?
Naiona nakuona kabisa ni unatiririka damu kweli kweli.
Hoyo damu mingi mingi.
Huko ulikopita kwenye hiyo njia uliona nini miguu yangu?
Basi. Miguu yako vipi?
Kwa sababu hii ndio unaopita wewe, mimi nishapitaga zamani. Yaani wewe unafanya marudio.
Kwa hiyo mimi hapa ninachokuomba twende tukachukua arabi tu, twende polisi. Mmoja namkumbuka.
Yaani kabla hatujaenda kuchukua rabii, yaani wewe unaenda kukaa ndani.
Kwa kusalipi dada, nakwambia mimi watu wamenipiga, wewe bado uwe mkombozi wangu, nitetee. Twende tukachukua arabi.
Umepigwa wapi? Wapi?
Ona nilivyo pasuka.
Wapi? Wapi umepasuka? Damu zinatoka wapi? Wapi? Ha!
Dada, amini usiamini, hizi hela nimeibiwa ndotoni. Ndotoni zimeondoka ndotoni, hela zimeibiwa ndotoni.
Ha!
Yaani nimejiona kabisa midamu nini nini. Takurudishia hela yako dada Jumapili.
Wewe njoo njoo.
Nataki.